Na kiongozi wa upinzani kifungo cha miaka 20 jela. Tutangazia pia kwa upande wa michezo ambapo Azam FC imetumia michuano ya CHAN kuinasa saini ya Jafet Kitambala wa DR Congo. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea uchambuzi wa dakika 60 za habari, michezo, biashara na utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mindi Joseph. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kuwa hayati Job Ndugai alikuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliunda kamati nne za ushauri kwa serikali kwa ajili ya kuimarisha usimamizi na udhibiti wa rasilimali za nchi. Pius Jayunga na taarifa kamili.
Akizungumza wakati wa shughuli ya kitaifa ya kuaga mwili wa hayati Ndugai jijini Dodoma, Rais Samia amesema kuwa mapendekezo ya kamati hizo yalichangia kuimarisha udhibiti wa rasilimali hizo na kuongeza mchango wake katika pato la taifa.
Niungane na walionitangulia kuzungumza kusema kuwa tutamkumbuka hayati Job Yustino Ndugai kwa kofia mbalimbali alizokuwa nazo kama kiongozi na kwa mengi aliyofanyia nchi yetu. Marehemu Job Ndugai aliaminiwa ndani ya taifa la Tanzania na hata kimataifa, ambako alishika nafasi mbalimbali katika vyombo vya kibunge duniani. Kama ilivyoelezwa kwenye wasifu uliosomwa, imani hiyo kubwa ilitokana na ukweli kwamba hayati Ndugai alikuwa mkomavu kisiasa na kiuongozi na aliyeamini kwa dhati katika demokrasia ya bunge. Alipokuwa spika, bunge lilishuhudia mafanikio mbalimbali kama ilivyoelezwa hapa na katibu wa bunge, lakini pia Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na yaliyoelezwa, jitihada zake pia ziliwezesha ofisi ya bunge kukamilisha ujenzi wa jengo la utawala annex, ambalo mbali na ofisi kadhaa zilizomo. Jengo hilo lina kumbi 9 za mkutano zinazotumiwa na kamati za kudumu za bunge. Ongezeko la kumbi za mikutano ndani ya maeneo ya bunge limepunguza sana gharama zilizotumika kukodi kumbi za mikutano wakati wa vikao vya kamati. Vile vile, akiwa spika, bunge liliunda kamati 4 za ushauri kwa serikali kwa ajili ya kuimarisha usimamizi na udhibiti wa rasilimali za nchi ikiwemo almasi, tanzanite, gesi asilia na mazao ya uvuvi wa bahari kuu. Mapendekezo ya kamati hizo yalichangia kuimarisha udhibiti wa rasilimali hizo na kuongeza mchango wake kwenye pato la taifa.
Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Baraka Leonard akizungumza wakati wa hafla ya kuaga mwili wa spika mstaafu Job Ndugai katika viunga vya Bunge jijini Dodoma amesema kwa mujibu wa taarifa ya madaktari, marehemu Ndugai alifariki kutokana na shinikizo la damu kushuka sana.
Ugonjwa na kifo. Marehemu Ndugai alifariki dunia Agosti 6, 2025 saa 9 alasiri jijini Dodoma baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kwa mujibu wa taarifa za kitabibu, marehemu Ndugai alifariki kutokana na shinikizo la damu kushuka sana, kitaalamu wanaita ni septic shock, iliyosababishwa na maambukizi makali kwenye mfumo wa hewa, severe pneumonia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Ndugai. Tunaomba Mungu ampe pumziko la amani. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Amen.
Mamia ya waombolezaji na viongozi mbalimbali wamejitokeza kutoa heshima zao za mwisho kuuaga mwili wa spika mstaafu Job Ndugai katika viwanja vya Bunge. Baadhi ya waliofanya kazi za kibunge na Job Ndugai wamemwelezea kama mtu aliyekuwa na msimamo.
Kwanza nakumbuka jinsi ambavyo yeye alikuwa anajali vijana, alikuwa anawapa sana nafasi, na unaweza kukumbuka kwamba yeye ni mmoja wa watu ambao walisaidia sana kuanzisha kwa caucus ya wabunge vijana, na mara kwa mara tulipokuwa tunafanya vikao, yeye alikuwa anapenda kuwa mgeni rasmi ili aweze kutuelekeza, kutuambia, na mara kwa mara alikuwa anaandaa semina na wakati mwingine kuhakikisha kwamba vijana wanaelewa nini ambayo bunge linafanya.
na mambo makubwa ambayo yanaendelea katika nchi yetu.
Mimi jina langu ni Martha Moses Mlata, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Kwanza nilikuwa nauona uwezo wake alipokuwa mwenyekiti wa bunge, kwa sababu mwenyekiti wa bunge wanaongoza vikao vya bunge vinavyoendelea kumsaidia naibu spika au spika kama hayupo, au naibu spika kama hayupo, basi wale wenye viti watatu ambao walikuwa wakichaguliwa na yeye alikuwa ni mmoja wao.
Namkumbuka kwa vile alikuwa mtu fair, mtu ambaye pamoja na kunyooka kwake na uwezo wake mkubwa wa kuuendesha mhimili huu, ambacho hakitasahaulika ni matukio mbalimbali ambayo alikuwa anayawekea msimamo moja kwa moja, kwamba kama jambo analiona ni sahihi atalisimamia mpaka mwisho, haijalishi watu wangapi wataleta comments za aina gani, lakini maadamu anaona hili jambo ni sahihi na linapaswa kufanywa hivi, alilisimamia mpaka mwisho. Haikuwa tukio moja wala mawili, amefanya hivyo na ni kwa maslahi mapana ya taifa.
Mwili wa hayati Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai unatarajiwa kupumzishwa katika kijiji cha Msunjilile A, kata ya Sejeli, katika wilaya ya Kongwa kesho Jumatatu Agasti 11, 2025. Mimi ni Pius Jayunga, Sky TV.
Mtazamaji, tuangazie katika taarifa nyingine ambapo wagombea watatu wa vyama vya siasa hapa nchini wamejitokeza leo kuchukua fomu za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dodoma. Ibrahim Jamali na maelezo zaidi.
Wagombea hao ni pamoja na Doyo Hassan Doyo wa chama cha NLD, Costa Kibonde wa chama cha Makini na Twalibu Kadege wa chama cha UPDP, ambapo wamejitokeza kwa nyakati tofauti kuchukua fomu hizo wakiwa sambamba na wagombea wenza. Mgombea wa kwanza kufika katika viunga vya makao makuu ya Tume Huru ya Uchaguzi alikuwa Costa Kibonde kutoka chama cha Makini, ambapo amesema serikali yake inatarajia kuwa na vipaumbele vikuu vitatu.
Kwa majina naitwa Costa Jimmy Kibonde, ndiye mgombea kupitia Chama cha Makini. Muda si mrefu tumekabidhiwa fomu. Kipaumbele cha kwanza katika Chama cha Makini ni elimu. Kipaumbele cha pili katika chama chetu cha Makini ni kilimo, na kipaumbele cha tatu katika chama chetu cha Makini ni afya. Sisi kwa swala la elimu tutalivalia njuga na tutaliweka kipaumbele, tukiamini ya kwamba bila elimu maana yake hakuna jambo lolote linaweza likafanyika katika nchi yetu ya Tanzania kwa maslahi ya Watanzania na kuiendeleza nchi yetu.
Saa chache baadaye aliwasili mgombea wa pili Doyo Hassan Doyo kutoka chama cha NLD, huku akiacha mshangao kwa wengi, huku akitumia usafiri wa pikipiki wa magurudumu matatu maarufu kama bajaji kuingia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Baada ya kukabidhiwa fomu, Doyo amesema sababu zilizompelekea kuwania nafasi hiyo.
Kwa majina naitwa Doyo Hassan Doyo, ni mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha National League for Democracy NLD. Hapa nimeongozana na mgombea mwenza wa chama chetu ambaye anaitwa Chausiku Khatibu Muhammad. Tumetoka kukabidhiwa fomu kwa ajili ya taratibu za kutafuta wadhamini. Kazi kubwa iliyokuwa mbele yetu ni kuhakikisha tunatimiza matakwa ya sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambayo miongoni mwa sheria ni kutafuta wadhamini katika mikoa 10, miwili ikiwa ya Zanzibar. Watanzania wana maisha magumu sana, hali ya afya zao sio nzuri, matibabu ni ya wasiwasi sana. Bima ya afya bado haijakuwa mwarobaini wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi maisha mazuri. Lakini pia swala la ajira ni swala zito ambalo katika nchi yetu limekuwa ni shida. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba nguvu kazi inayomaliza vyuo vikuu na vyuo vya kati ina struggle mtaani zaidi ya miaka 3 hadi 5 bila kupata chochote cha kufanya. Sasa hizi ni tafiti kutoka mtafiti mkuu wa serikali NBS, wanazungumza hayo maswala. Ukienda kwenye tovuti yao unaona kwamba swala la vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu Wanakosa cha kufanya kwa kipindi cha miaka 3 hadi miaka 5. Kwa hiyo tunaona kuna ombwe kubwa la kushughulika na masuala ya vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu. Yaani masuala la ajira katika mtiririko huo manake ni tatizo kubwa. Sasa nagombea nafasi hii ya rais nikawe katika maamuzi ya mwisho katika sera niweze kushughulikia matatizo ya ajira na kwenda kumaliza tatizo. Siendi kulipunguza, na kwenda kumaliza tatizo la ajira, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu hawawezi wakakaa miaka 3 hadi 5 hawana cha kufanya.
Na mgombea wa mwisho kwa siku ya leo ni Twalibu Kadege kutoka chama cha UPDP ambaye aliweza kuingia tume akitumia usafiri wa bajaji pia kama ilivyokuwa kwa Hassan Doyo wa NLD.
Twalib Ibrahim Kadege ni mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tunasema kwamba sera yetu ni ardhi, sababu ardhi, kila mtu, binadamu yoyote, we mdudu, mnyama, ameshushwa kwenye ardhi, hakuna anayekaa juu. Kwa hiyo ardhi itakapotumiwa vizuri.
Idadi ya vyama hivyo inaweka mizani ya vyama sita hadi sasa vilivyochukua fomu ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo hapo jana Chama cha Mapinduzi, NRA na AFP vilifanikiwa kuchukua fomu hizo, huku zoezi hilo likitarajia kuendelea kesho kwa vyama vingine vitatu kujitokeza kuchukua fomu za urais, ikiwa ni pamoja na chama cha ADA TADEA, UMD na TLP. Nikiripoti kutoka katika jengo la Uchaguzi House, mimi ni Ibrahim Jamali wa Sky TV.
Mtazamaji, na sasa tuelekee jijini Arusha ambapo ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa maji katika kituo cha umahiri cha mafunzo ya nishati jadidifu cha Kikuletwa mkoani Kilimanjaro umefikia 75%, hatua inayotoa matumaini ya kuanza rasmi mafunzo ya vitendo ambao ni nyenzo muhimu katika kuandaa vijana kwa soko la ajira duniani. Amina Ngahewa kutoka Arusha na taarifa kamili.
Naibu Mkurugenzi Mtendaji wa Baraza la Vyuo Vikuu Afrika Mashariki, Profesa Idrisa Rai, akizungumza wakati wa ukaguzi wa mradi huo unaotekelezwa kupitia Chuo cha Ufundi Arusha, amesema ni mfano wa miongoni mwa miradi inayotekelezwa kupitia mpango wa EASRIP katika ukanda wa nchi hizo. Mradi huu wa nishati jadidifu unatekelezwa kupitia Chuo cha Ufundi Arusha na kuhusisha ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme wa maji unaotajwa kuwa mkombozi wa mafunzo na umahiri wa vijana wanaosomea sekta ya umeme.
Nadhani hapa Arusha Tech hii ni campus pekee au ya kipekee ambayo inatoa mafunzo kwa vitendo kabisa, ambao unaona kabisa namna mambo yanavyofanya kazi. Tunashukuru mradi umekwenda vizuri sana. Niseme kwamba sisi tunapokaa tunasimamia hii miradi, tunatembelea, tunaiona hapa Tanzania tunafanya vizuri sana.
Mkurugenzi wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi Fredrick Salukele, ambaye pia ni mratibu wa kitaifa wa mradi huo, amesema mradi huo ni mfano kwa nchi za Afrika Mashariki na utavutia wanafunzi wengi kutoka mataifa mbalimbali.
Tunatarajia ifikapo Oktoba, mwanzo wa mwaka wa masomo mpya mwaka 2025, tutaanza kupokea wanafunzi ambao watakuja kusoma kwenye hizo fani ambazo zinahusiana na ufuaji wa umeme. Tunatarajia kwamba wale wote ambao wako kwenye hii fani ya ufuaji wa umeme watakitumia hiki kituo.
Mkuu wa Chuo cha Ufundi Arusha Profesa Musa Chacha na mkandarasi wa mradi huo Mhandisi Emmanuel Norbert wameeleza kuwa mradi huo umefikia 75% na unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka huu.
Maanake mwanafunzi hatakuwa anafundishwa kukaa darasani. Huyu ni mwanafunzi ambaye atafundishwa kwa kuzalisha umeme wenyewe kabisa. Kwa hiyo itamfanya mwanafunzi anatoka hapa atakuwa ni mahiri kuliko hata pale ilivyokuwa mwanzoni.
Tupo hatua ya upauaji wa eneo la powerhouse, lakini pia tuko hatua ya upauaji la eneo la auxiliary building. Ujenzi wa penstock umekamilika.
Mradi huo unatajwa kuwa kichocheo cha mabadiliko katika elimu ya vitendo na unatarajiwa kuongeza tija kwenye sekta ya umeme na nishati jadidifu nchini. Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kukamata shilingi milioni 82 za wizi Na dola za Marekani 267 na watu wanne wanaotuhumiwa kuwa na makosa ya uhalifu. Karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV na mimi ni Mindi Josefu. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kukamata shilingi milioni 82 za wizi na dola za Marekani 267 na watu wanne wanaotuhumiwa kwa makosa ya uhalifu. Nora Damiani na taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari leo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro, amesema fedha hizo ziliibwa Salasala wilaya ya Kinondoni, nyumbani kwa mfanyabiashara mwenye asili ya Kichina, na watuhumiwa wawili wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo.
Mwezi Julai tarehe 27, Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam liliwakamata watuhumiwa wawili ambao walifahamika kwa majina ya Matias Charles Joachim maarufu kama Chigila. Huyu ni mtu mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Salasala Kinondoni. Yeye alikamatwa akiwa pamoja na mtuhumiwa mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Kasim Abdalla au maarufu kama Kipae, mwenye umri wa miaka 30. Huyu ni mkazi wa Tegeta. Hawa walituhumiwa kujihusisha na makosa ya uvunjaji, lakini kwa siku hiyo walituhumiwa kufanya kosa la uvunjaji kwenye nyumba ya mtu aliyefahamika kwa jina la Zung Hwanso ambaye ni Mchina, ambaye pia ni mkurugenzi wa kampuni iliyofahamika kwa jina la Haren ambayo ipo Salasala Kinondoni jijini Dar es Salaam. Watuhumiwa hawa walidaiwa kuiba pesa zaidi ya shilingi milioni 105. Na mara baada ya tukio hili walitoweka kwa maana ya kwenda maeneo tofauti tofauti, na jeshi la polisi kuendelea na ufuatiliaji, na hatimaye walikamatwa wakahojiwa kwa kina na baadaye wakaweza kukiri na kuonyesha maeneo ambayo walikuwa wameziweka pesa hizo. Pesa taslimu zilipatikana zaidi ya shilingi milioni 80 zilipatikana, na zingine tayari walikuwa wameshaziweka kwenye simu zao, na zingine walikuwa wameshafanyia manunuzi ya vitu mbalimbali vikiwemo viwanja na kufyatua matofali. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwatahadharisha watu ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu kwamba uhalifu haulipi. Narudia, uhalifu haulipi. Kwa hiyo jeshi limefanikiwa kuzipata hizo pesa shilingi milioni 82 na dola za Kimarekani 267. Watuhumiwa hawa watafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria ili hatua zaidi za kisheria ziweze kuchukuliwa. Katika hatua nyingine, polisi tarehe 8 mwezi Agosti maeneo ya Tabata ilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao watuhumiwa hawa inadaiwa wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya kihalifu vya kuhamasisha watu kufanya wizi wa pikipiki na wao kuzipokea na baadaye kuziuza katika maeneo mengine tofauti tofauti ikiwa ni pamoja na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Jeshi linawahakikishia kwamba kuelekea uchaguzi mkuu, Kanda Maalum ya Dar es Salaam litaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya dola kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inaendelea kuwa shwari shwari kama ambavyo tumekuwa tukifanya tangu mwezi Januari mpaka mwezi huu.
Jeshi hilo limetoa wito kwa wananchi kuendelea kuimarisha ulinzi shirikishi katika mitaa mbalimbali hasa wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV na mimi ni Mindi Josefu. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Malisa amewataka viongozi na waumini wa dini kuendelea kudumisha umoja na amani na kutokuwa sehemu ya migogoro katika kanisa na badala yake wajiweke kujiombea na kuliombea taifa kwa ujumla. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Beno Malisa ametoa rai hiyo katika ibada maalum ya kuwasimika na kuwabariki viongozi wapya wa Kanisa la Uinjilisti Tanzania iliyofanyika mji mdogo Mbalizi mkoani hapo, ambapo amesema nyumba ya Mungu sio ya migogoro bali ni sehemu ya kuwapatia watu faraja.
Niliombe kanisa pamoja na shughuli kubwa ya leo ya kutoa mbaraka kwa viongozi wake, basi tujikite kudumisha umoja na amani sisi wenyewe ndani ya kanisa. Nyumba ya Mungu sio sehemu ya migogoro. Na toka nimekuja Mbeya naweza kukiri kwamba sijawahi kupata tatizo kutoka kwenye kanisa hili. Kwa hiyo naamini tuendelee kuwa mfano mzuri kwa makanisa mengine, kuonyesha kwamba nyumba hii ndio ya kutoa faraja, ndio ya kutoa amani, siyo sehemu ya migogoro. Tujiombee sisi wenyewe na shughuli zetu, tuhakikishe yale mambo makubwa ambayo Mungu ametuahidi tukiwa duniani tunayapata na tunayatumikia na yeye tunamtumikia.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT Dr. Stanley Hotay ambaye ni mgeni rasmi katika tukio hilo akatoa wito huu kwa viongozi wa dini.
Sisi ni Wakristo, sisi wachungaji hatuna chama, wote ni wa kwetu. Lakini nilitaka kutoa wito waondoe, kama hawawezi kupunguza ni nafuu, mambo ya rushwa kwenye chaguzi zetu. Tumefika mahali pa hatari, maana sio baina ya vyama, hata chochote, chama chochote. Hapa nimeona viongozi wa viwili wa siku hizi hupati bila wajumbe, na huku wanawaimbiwa sio watu, wengine wanawaita mbwa, na wajumbe hawa au watu hawa sasa imeingia hata makanisani. Hata kanisani wakichagua wajumbe wapo tu baba, kweli. Na mnagawa kanisa, mnaliumiza kanisa, tunalitesa kanisa.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Kanisa la Uinjilisti Tanzania Jacob Mwakasole akatoa historia fupi ya kanisa hilo.
Kanisa la Uinjilisti Tanzania limejikita sana katika kufuata misingi ya kanisa iliyoainishwa katika katiba ya Kanisa la Uinjilisti Tanzania. Kwa mujibu wa makubaliano ya waumini wa Kanisa la Uinjilisti Tanzania, katiba ya Kanisa la Uinjilisti ni jumla ya desturi, sheria, kanuni na taratibu zinazomlazimu kila muumini wa Kanisa la Uinjilisti kuzifuata.
Nikiripoti kutoka mji mdogo Mbalizi mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Na kilimo cha zabibu kimetajwa kuendelea kukua kwa kasi katika mkoa wa Dodoma kufuatia zao hilo kustahimili ukame, lakini pia mkoa wa Dodoma ukifanya vizuri katika uuzaji wa zao la ufuta. Katika mahojiano na mrajisi msaidizi mkoa wa Dodoma Joseph Mesha Kichitinka amebainisha hayo.
Katika mkoa wangu huu wa Dodoma ni kilimo ambacho kinafanya vizuri zaidi, tunazo ufuta, tunazo dengu, tunazo choroko, lakini pia tuna zabibu ambayo hii zabibu ndio tunaita kama ni fahari ya Dodoma, lakini ndio dhahabu tunayojivunia. Hivyo basi tunavyo vyama vya wakulima zaidi ya 30 ambavyo vinajikita katika uzalishaji wa mazao mbalimbali. Tunao wakulima wa zabibu, unaweza ukajipatia. Pia tunao fursa ya zabibu, tunazo aina zote tatu za zabibu ambazo zinapatikana hapa, na tunayo tunaita zabibu ya table grapes, tunayo zabibu ya kutengenezea wine ya mvinyo, lakini pia tunayo zabibu nyeupe. Hawa ni wakulima walionufaika na vyama vya ushirika ambao wanauza kwa pamoja, lakini kujipatia bei nzuri. Tunauza zabibu, lakini pia tunawaonyesha watu ili waweze kufahamu na kujua. Lakini katika kuongeza ile thamani ya zao lile la zabibu, tunacho chama ambacho huwa wanatengeneza mchuzi ama mvinyo. Mvinyo huu tunaotengeneza then inakuwa wine na tunaiuza katika masoko mbalimbali ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Tuna wine test ambayo ni tunayo Red sweet wine, lakini pia tunayo white wine ambayo sisi tunajivunia katika ukanda huu wa Afrika na Mashariki ya Kati kama tukiwa wazalishaji wa wine nzuri yenye ubora na viwango vya hali ya juu. Lakini pia niseme tu tumetoka katika utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi ghalani, ambapo katika mkoa wetu wa Dodoma tumeweza kufanya vizuri zaidi. Kwa mara ya kwanza tumeshika nafasi ya pili katika swala zima la uuzaji wa ufuta, ambao takriban tumeweza kuingiza mabilioni ya fedha kama pato katika maeneo yetu ya halmashauri ngazi ya mkoa, lakini na Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania. Kwa hiyo niseme tu Dodoma imeamka, Dodoma imechangamka. Ni sehemu nzuri ambayo unaweza ukaitumia kama fursa, kwa sababu tumebarikiwa kuwa na ardhi nzuri yenye rutuba ambayo pia pamoja tuna mvua za msimu, lakini tunayo mazao ambayo yanaweza kustahimili ukame na pia likawa kama yakatuletea faida na kukuza kipato cha mtu mmoja na mwingine.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Nikirejea ni katika habari za biashara na uchumi.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godness Gaspar. Shirika la Hand in Hand Tanzania limeshiriki maonyesho ya kimataifa ya wakulima Nane Nane Singida, Simiyu na Manyara. Maonyesho hayo yalianza Agasti 1, 2025 katika viwanja vya Nane Nane jijini humu na yanategemewa kuhitimishwa leo Agosti 10, 2025. Na katika maonyesho hayo ya kilimo ya Nane Nane yanayoendelea Nzuguni, Dodoma, Ofisi ya Mageuzi ya Kilimo ATO imewasihi wadau wote wa sekta ya kilimo kushiriki kikamilifu na ofisi hiyo ili kufanikisha utekelezaji wa dira ya kitaifa ya mageuzi ya kilimo.
Mimi ninaitwa Jeremia Joseph Tem, ninafanya kazi ofisi ya mageuzi ya kilimo, Agriculture Transformation Office, kama Lead Livestock and Fisheries. Agriculture Transformation Office ni ofisi iliyoanzishwa kwa pamoja kati ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Wizara ya Kilimo pamoja na wabia wa maendeleo. Ofisi hii ilianzishwa kwa ajili ya kuwezesha kuandaa, kuratibu na kuwezesha utekelezaji wa mpango kabambe wa kilimo, Agriculture Transformation Master Plan 2050. Agriculture Transformation Master Plan ni kioo kinacho reflect dira 2050 kwa upande wa sekta ya kilimo. Kwa hiyo sasa utekelezaji wa Agriculture Master Plan ni kuitekeleza dira ya taifa kwa upande wa sekta ya kilimo.
Akizungumza kwa niaba ya ATO, Bwana Jeremia Temu amesema dira hiyo ya matokeo ya ushirikiano mpana wa wadau mbalimbali na inalenga kuifanya kilimo kuwa mhimili wa uchumi wa kati na ustawi wa jamii. Ujumbe huo umesisitiza umuhimu wa ushirikiano, ubunifu na uwekezaji wa pamoja katika kukuza tija ya thamani ya kilimo nchini.
Na dira hii iliandaliwa na wadau wote wa sekta kuanzia wafugaji, wakulima, wanaushirika, wavuvi wote pamoja na sekta za serikali, sekta binafsi na wabia wa maendeleo. Kwa hiyo ukiangalia master plan imebeba maono ya jumla ya kila mdau. Katika maandalizi haya tuliweza kufanya uchambuzi wa kina na tukaweza kupata malengo mahususi ambayo tunatakiwa kuyafikia 2050. Kureflect lile lengo la dira ya 2050 ambalo matamanio ya taifa ni kufikia uchumi wa juu wa kati, tunautegemea mchango mkubwa sana utoke katika sekta ya kilimo. Ni kwa nini sekta ya kilimo? Sekta ya kilimo ndiyo yenye waajiriwa wengi. Zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania imeajiriwa na sekta ya kilimo. Kwa hiyo tukiweza kuwawezesha hawa wote wakaongeza tija na kipato, mwisho wa siku hili lengo la taifa litafikiwa kwa urahisi kuliko ambavyo tungetumia sekta ambayo ina watu wachache ikachangia kikubwa kwenye pato la taifa. Ni kweli uchumi utakuwa wa juu wakati, lakini ukiingia katika mazingira ya hali halisi ya kawaida hutaweza kuona hiyo hali, kwa sababu watu wengi bado watakuwa wameachwa nje bila kupata kufaidika na ongezeko la uchumi.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT.
Huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godwin Gaspar.
Biashara na uchumi.
Ni Chad imemhukumu waziri mkuu wa zamani na kiongozi wa upinzani kifungo cha miaka 20 jela.
Habari za kimataifa.
Habari za kimataifa tunaanzia nchini Chadi. Mahakama nchini Chadi imemhukumu waziri mkuu wa zamani na kiongozi wa upinzani Success Masra kifungo cha miaka 20 jela. Hii ni baada ya kumpata na hatia ya kutoa matamshi ya chuki dhidi ya wageni na kuchochea mauaji. Kwa mujibu wa mahakama, wengi wa waliouawa katika mauaji hayo walikuwa wanawake na watoto katika mji wa Mandakao, kusini magharibi mwa Chadi. Awali mwendesha mashtaka wa serikali alipendekeza kifungo cha miaka 25. Hata hivyo, wakili mkuu wa upande wa utetezi Francis Kajilembaye amedai mteja wake amehukumiwa kwa msingi wa jalada lisilo na ushahidi, kwa dhana tu na bila ushahidi wowote, akisha kikao hicho cha dharura mjini New York. Na kwa mujibu wa tovuti huru ya habari ya Security Council Report, wanachama wote wa Baraza la Usalama walikubali pendekezo la kikao hicho isipokuwa Marekani. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema mpango huo unaongeza makali katika vita vilivyodumu kwa miezi 22 katika ukanda wa Gaza. Baada ya uamuzi wa Israeli kutaka kuikalia Gaza, mataifa ya Ujerumani, Uingereza, Italia, New Zealand na Australia yalitoa tamko la pamoja kupinga mpango huo, yakionya kuwa utazidisha mgogoro wa kibinadamu, kuhatarisha maisha ya mateka na kusababisha uhamiaji mkubwa wa raia. Mataifa hayo yalisema suluhisho la mataifa mawili ndiyo njia pekee ya amani ya kudumu kati ya Israeli na Palestina. Rais wa Marekani Donald Trump yuko tayari kuandaa mkutano wa kilele wa pande tatu na Vladimir Putin wa Urusi na Volodymyr Zelensky wa Ukraine huko Alaska. Ingawa kwa sasa ikulu ya Marekani imesema inapanga mkutano wa pande mbili na Putin. Tangazo hilo limezua hofu miongoni mwa viongozi wa Ulaya wakihofia kuwa makubaliano ya amani huenda yakalazimisha Ukraine kukubali kupoteza maeneo yake ya ardhi. Hata hivyo, Trump amesema kutakuwa na kile alichokitaja kama kubadilishana maeneo kwa manufaa ya pande zote bila kufafanua zaidi. Zelensky amesisitiza kuwa Ukraine haitatoa ardhi yake kwa ajili ya amani, akionya kuwa maamuzi bila ushiriki wa Ukraine ni kinyume na amani. Viongozi wa Ulaya wamesema suluhisho lazima lilinde uhuru wa Ukraine na maslahi ya usalama wa bara zima. Washauri wa usalama wa kitaifa kutoka kwa washirika wa Kiev wakiwamo Marekani, mataifa ya Umoja wa Ulaya na Uingereza walikutana nchini Uingereza siku ya Jumamosi ili kuunganisha mitazamo yao kabla ya mkutano wa kilele kati ya Putin na Trump. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, baada ya mazungumzo ya simu na Zelensky, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz, amesema mustakabali wa Ukraine hauwezi kuamuliwa bila Ukraine, na akaongeza kuwa Ulaya pia lazima ishiriki katika mazungumzo hayo. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Tujuze kwa upande wa michezo yaliyojiri.
25 umewasili, msimu pekee unaowakutanisha wakulima, wafugaji, wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kuonesha, kutangaza na kuuza bidhaa zao kwa maelfu ya watu katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni, Dodoma. Sky TV inatambua nafasi yako katika maendeleo ya uchumi wa taifa, na kwa heshima hiyo tunakukaribisha mkulima, mfugaji, mjasiriamali, mfanyabiashara kutangaza nasi kwa bei ya punguzo maalum kwa msimu huu, ikijumuisha matangazo ya moja kwa moja, yaani live au mubashara kutoka viwanja vya Nane Nane Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Nyote mnakaribishwa.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo klabu ya Azam FC imemtambulisha rasmi mshambuliaji Jafet Kitambala Bola, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, akitokea ndani ya kikosi cha AC Maniema ya Kongo. Mshambuliaji huyo ambaye kwa sasa anatumikia timu ya taifa ya DRC Kongo kwenye michuano ya CHAN amejiunga na Azam FC kwa mkataba wa mwaka mmoja hadi mwaka 2026. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dewji ambaye ameahidi kitita cha shilingi milioni 25 kwa timu hiyo. Mpaka sasa Stars imejinyakulia kitita cha shilingi milioni 200 kupitia ushindi wa mechi tatu tangu mchuano hiyo ilipozinduliwa dhidi ya Burkina Faso, lakini dhidi ya Mauritania na kwa siku ya jana dhidi ya Madagascar.
Kwanza nilitegemea goli zitakuwa nyingi zaidi, lakini we were in control. Cruise wa mama na tunawaombea mshinde ili mzichukue. Kwa hiyo hatuishii tu kuzileta hela, lakini tunahakikisha kwamba tunaomba, yani tukitoka na tukarudi nazo huwa inatuhuzunisha sana, lakini katika mashindano haya ya CHAN hamjatupa nafasi ya kuhuzunika hata kidogo. Mambo yenu mazuri kabisa. Tuna milioni 20 za mama, tuna milioni 20 za mkoa, na sisi kama wizara tunaongeza 20 nyingine.
Taifa Stars oye! Mimi kwa kweli ninawapongeza sana kwa mchezo mzuri wa leo ambao imedhihirisha kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa sana katika sekta ya michezo. Tujipigieni makofi mengi sana. Lakini jambo la pili ni heshima kubwa kwetu wa Tanzania, na sisi tunawaahidi kwamba tutaendelea kuwa bega kwa bega na ninyi. Hiki ambacho mama na Mheshimiwa Rais anakitoa kwenu kama motisha, na sisi kama mkoa tunaliunga nyuma vile vile kwa pesa hiyo hiyo ambayo mama ameitoa. Leo ataitoa, leo anatoa milioni 20 na sisi kama mkoa tutaleta tena milioni 20. Kwa hiyo napokuja tena hapa nitaleta na begi langu la milioni 20 na ushindi utakaopatikana muda huo tena tutaleta tena. Hii yote ni kwamba ni mkono wa heri ambacho ni kitu kidogo, lakini ishara kwamba tunatamani tungekuwa nacho kikubwa sana, basi kila mmoja apate kitu kikubwa. Lakini tunaombeni mpokee kwa moyo mkunjufu na mpokee kwa moyo wa imani kwamba kuna Watanzania wanawajali na sisi kama viongozi wa mkoa tunawajali sana.
Na hongera sana timu ya Tanzania Taifa Stars kuweza kufika katika hatua ya robo finali kwenye michuano ya CHAN ambayo inaendelea kutimua vumbi. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na aliyekuwa kiungo wa Singida Black Stars Bruno Gomes ametangaza kuacha mpira kwa muda usiojulikana kutokana na matatizo yake ya enka ambayo ameweza kuyapata. Bruno alianza kuumia enka akiwa Tanzania na hata baada ya kuhamia kwa Brazil bado tatizo hilo lilienda kumuumiza na ameweza kustaafu rasmi mpaka muda usiojulikana. Bruno Gomes kwa sasa amezungumza kwamba kwa sasa sina timu, sina wakala wala mtu yeyote kuhusu kunisimamia mimi, najisimamia mwenyewe. Nitakapomaliza majukumu yangu basi mambo yote yatakuwa sawa.
Na moja kwa moja tunakuwa pipa hadi kimataifa ambapo Victor Gyökeres amefunga bao lake la kwanza ndani ya uzi wa Arsenal wakati washika mitutu hao wakiibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Atletico Bilbao kwenye mchezo wa mwisho wa maandalizi ya msimu pre-season. Magoli ya Arsenal yaliweza kuwekwa kambani dakika 34 na Victor Gyökeres, lakini dakika 36 Saka na dakika 82 Havertz ambaye aliweza kuifungia kikosi cha Arsenal na kuweza kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na Newcastle United inajiandaa kutoa ofa mpya ya pound milioni 30 kwenda Brentford ili kupata saini ya mshambuliaji wa klabu hiyo Yoane Wissa mwenye umri wa miaka 28. Wissa amekuwa kwenye kiwango bora msimu uliopita akifunga mabao 12 na kutoa asisti 6 ligi kuu Uingereza, akisaidia Brentford kuwa moja ya klabu tishio nchini Uingereza. Newcastle inaona kama mbadala wa Callum Wilson ambaye ametimkia kwenye kikosi cha West Ham. Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, na huo ndio mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Mindi Joseph kwa ajili ya kuhitimisha Ulimwengu wa Habari Jumapili ya leo.
Habari za michezo na burudani.
Kuwa makavu na hali ya baridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya. Kwa siku ya kesho, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria na ziwa Rukwa, na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi mawimbi makubwa kiasi. Na kwa ukanda wa pwani yote, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza na Mara panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 21. Dodoma, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Mwanza, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 18. Kilimanjaro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Mbeya, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 9. Morogoro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Arusha, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 12. Mpendwa mtazamaji, ni kusiuendelee kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ni mimi Mariam Fares, asante.
Mtazamaji, utabiri wa hali ya hewa unatuhitimishia kipindi cha Ulimwengu wa Habari. Asante kwa kuichagua na kuitazama Sky TV. Mimi ni Mindi Joseph, nikutakie wakati mwema.